Na mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameamrisha kufungwa kwa vyuo na shule zote nchini Uganda pamoja na kupiga marufuku mikutano ya kidini kwa siku 32 ili kujikinga na virusi vya corona. Tunaungana na mwanahabari wetu John Ojiambo toka nchini Uganda. John Ojiambo.
Naam, kutokana na hofu ya homa ya corona hapa nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni ameamrisha kufungwa kwa takriban shule 51,000 zilizopo nchini Uganda hadi tarehe kuanzia tarehe 20 mwezi huu, kwa mwezi mmoja ama mwezi mmoja hivi. Unaona kwamba kufungwa kwa hivi vyuo na shule kumeathiri zaidi ya wanafunzi milioni 15. Vile vile Museveni pia amepiga marufuku zile mikutano ya kidini, iwe ya Kiislamu, ile ya Kikristo, kumaanisha kwamba Wakristo wataweza kuomba majumbani mwao, Waislamu pia wakiweza kushiriki maombi yao katika majumbani. Na kwa upande wa wale ambao raia wa Uganda ambao pengine wapo katika yale mataifa ambayo yameathirika, taifa limewapa angalau fursa ya kurejea nyumbani na watafika katika uwanja wa Entebbe, wataweza angalau kufungwa kwa siku 14.
John Ojiambo, mara baada ya tangazo hilo kuweza kutolewa na Rais Yoweri Museveni, wananchi wamepokea vipi?
Naam, ni ile tangazo ambalo wengi wa wananchi hapa nchini Uganda wamekuwa wakisubiri kwamba angalau serikali ingilie kati kudhibiti, angalau kulikinga taifa kutokana na maambukizi haya, ikizingatiwa kwamba nchini Kenya visa vimeendelea kuongezeka, nchini DRC. Kwa hivyo wamefurahia angalau kuona kwamba mbinu hii itaweza kudhibiti kusambaa kwa homa hii.
Mpaka sasa hatua gani ambazo zimeweza kuchukuliwa kwa ajili ya kuwakinga raia wa Uganda na wananchi wengine ambao wanaishi katika nchi hiyo kuweza kujikinga na virusi hivi vya corona?
Kwa ukweli kufikia sasa serikali na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Shirika la Afya Duniani WHO limeonekana kuweka angalau mikakati ya kuhakikisha kwamba raia wote ambao wanaingia nchini Uganda, wawe kutoka mataifa ambayo yaliathirika, wawe katika mataifa ambayo hayajaathirika, wanapimwa. Kufikia sasa kuna vituo katika uwanja wa ndege wa Entebbe ambao vimetengwa maalum kwa wale raia ambao wanaingia kutoka yale mataifa, wanaweza kukaguliwa hapo na kutengwa kwa siku 14. Vile vile serikali na Wizara ya Afya kwa imeweka mikakati ya kuona kwamba raia hapa Kampala na Uganda kwa ujumla wanahamasishwa, wanapata elimu kuhusiana na nini dalili za ugonjwa wa corona na ni vipi wanaweza kujikinga, na vile vile imetoa nambari ile ambayo ule yeyote atakayehisi kwamba pengine ana dalili za homa hii anaweza kupiga na kupata angalau ule msaada wa maafisa wa afya.
Nikushukuru sana John Odhiambo, na naamini kabisa kwamba utaendelea kuweza kutupatia taarifa nyingine kadri taarifa zitakavyoweza kutokea.
Naam, nashukuru pia.
Na mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, ndizo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kuhusu Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuamrisha kufungwa kwa vyuo na shule zote nchini Uganda pamoja na kupiga marufuku mikutano ya kidini kwa siku 32 ili kujikinga na virusi vya corona. Kwa taarifa zaidi endelea kuitazama ITV, kusikiza Radio 1 na Capital Radio.
Na hizi
ITV Breaking News.